Pyramids.
Tofauti. Kwa maana tofauti kule kwa pesa ambayo inatajwa kule, inatajwa kwamba kwa ukija Tanzania inacheza kwenye 1.3 1.5 bilioni, kwa bilioni 1.3 mpaka 5, haifiki bilioni 2.
Ni vitu viwili tofauti. 1.5, yeah. Yeah.
Uhalisia ni upi Mkemia?
Alichozungumza Mjata hapa pamoja na Jof, hata mimi mtaani nimekisikia hivyo. Tena mimi nimeenda mbali zaidi, kuna mdau mmoja huyo nimemkuta leo kijiweni, yeye anazungumza kwamba hizi pesa zitagawanywa kwenye timu tatu.
Bwana wewe, ndio yale Mayele yupo kwa mkopo.
Umeona? Yupo kwa mkopo, yani timu tatu hizi pesa zitagawanywa, lakini yeye mwenyewe alienda mbali kabisa kwambia ni bilioni 2.8. Sijui naelewa vizuri. Lakini swali lako ulioniuliza ni kwamba uhalisia.
Uhalisia.
Ya, kwa hiyo bilioni 2 kwa Mayele, mimi naona ni unaweza kusema ni sahihi, uhalisia ni sahihi kwake yeye, lakini vile vile ukaenda mbali zaidi kwa umri aliokuwa nao na sehemu ambayo anaenda, labda tungeambiwa anaenda labda Saudi Arabia, hiyo bilioni 2 kidogo ingekuwa inashawishi. Lakini kama anaenda hapa ya Misri,
Al Hilal kashai kununua mtu milioni nani B8 kaka.
sawa, B8 hatujanaili kwa umri, na umri ulikuwaje?
Msudani tu hapa, alitoa B8 kwa mtu. B5 hizi.
Umri ulikuwaje? Kwa sababu Mayele sasa
Kwani Ali Kenya na umri gani na anauzwa shilingi ngapi?
29 kwa 30 sasa hivi.
Watu wanaangalia mahitaji kaka.
Mahitaji sawa, lakini vile vile na mazungumzo baina ya timu na timu, kwa sababu Mayele bado ni mchezaji wa Yanga na mkataba wa mwaka mmoja. Huenda ujui Pyramids wamekuja kwa Yanga, wameongea kwa kiasi gani ambacho wanataka kumchukua, lakini kwa mimi ambavyo navyojua au kwa mimi ambavyo nimefuatilia au kwa watu ambao nimewauliza ambao wana taarifa za ndani kabisa, imesimama hapo kwenye B1.3 1.5 imekaa humo.
Imekaa huko.
Lakini hizo tunazoambiwa bilioni 2 ndio kaya kama yale ya Christina Mwagala, ni kwamba thamani ya mchezaji inajaribu kupandishwa ili hata kama akiondoka viongozi wasipate tabu kuanza kuwaeleza tena mashabiki kwamba tulimuuza kwa shilingi ngapi.
Lakini Mkemia, wewe ungekuwa labda bosi wa Yanga pale, ungemuuza Mayele kwa thamani ya shilingi ngapi?
1.5, hiyo 1.5 wenyewe kwa Yanga ni pesa nyingi sana, kwa sababu ni rekodi vile vile
Kwa sababu kabakisha mkataba wa mwaka mmoja, umri ndio hivyo.
Na ni pesa ambayo haikuonekana kama inaweza ikaje.
ambayo Yanga wanaweka.
Bana, hiyo ni kwa Mayele imekaa hivyo.
Yeah.
Wakati mtaa nimeuliza hilo swali kwa sababu mtaani ndiko ambako tunaishi. Mtaani kuna maswali mengi, mtaani tunapiga story nyingi. Kwa hiyo tunachosubiri ni taarifa rasmi ya klabu na Pyramids pale ambapo itakuja na kuambia kwamba hii dili imefikia makubaliano, kama ambavyo ilikuwa Faisal dili yake ya kutoka Yanga kwenda Azam, tutakuja kuambiwa maokoto yaliyoingia pale Jangwani ni maokoto ya kiwango gani. Bwana, tunaungana na Saidi Vani Msumi aje atuambie hapa. Sisi jana imetuuma sana. Team Djokovic hatujapenda. Yaani haiwezekani kila mtoto akiscore pointi uwanja mzima unashangilia na Djokovic alikuwa hapati kile kitu.